Ulimi wa mwanamke ulinasa kwenye chuma na mwanamke alipata shida sana kuutoa. Kila alipojaribu kujivuta basi alishindwa, aliishia kuganda. Ghafla akapita jirani yake na alivyomwambia amsaidie, jirani yake hakumwamini, alidhani tu mwanamke anafanya mchezo kwa kuwa ulimi hauwezi kunasa kwenye chuma. Na alivyojaribu kuongea yule mwanamke, basi jirani yake alishindwa kumuelewa kwa kuwa ulimi ulikuwa umenasa pale. Alihangaika sana kwa muda mrefu kutoa ule ulimi, ila alipata shida sana. Ghafla boyfriend wake alikuwa amefika. Boyfriend wake alivyomwangalia akamuona mwanamke wake ulimi wake umenasa kwenye chuma, na boyfriend wake alidhani kwamba yule mwanamke alikuwa kuna mtu anambusu au anamkisi, ndio maana amemkuta jambo lile. Kwa hiyo boyfriend wake aliondoka kwa hasira na kuweza kumsaidia. Ilipofika usiku, mwanamke alikuwa ameendelea kunasa pale pale. Ghafla alipoangalia pembeni akamuona kuna jini lipo. Mwanamke akadhani kwamba anaota, kudhani kwamba ni jini kweli. Yule jini akamwambia kwamba mimi nitakusaidia kutoa ulimi wako. Alipomaliza tu kuongea vile, basi ulimi mwanamke ukatoka pale pale na mwanamke kuanguka chini.